Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Basi bila shaka unakuwa unaweza kuzipata kwenye simu yako pindi tu ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri, unakuwa zinaweza kukufikia popote unapo kuwepo. Sasa ili uendelee kuwa mjanja na upate taarifa la chama lako pendwa kabisa ambalo unalipenda, basi bila shaka ili upate taarifa ni kufanya hivyo. Fanya hivyo sasa hivi. Pia unayo nafasi ya kuweza kuandika maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Andika maoni yako hapo nami nitaweza kuyapitia hapo baadaye baadaye. E bana, tunaendelea katika sakata jipya la Prince Dube. Unafahamu ya kwamba sasa hivi sakata kubwa ambalo linazungumzika ukiachana robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tukio kubwa ambalo linazungumzika ni la Prince Dube. Pengine Waswahili wanasema kwamba marefu, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hakuna msiba usiokuwa na mwenyewe. Kila msiba lazima upate mwenyewe wa kuweza kumgusa na kuweza kumuumiza, kwa sababu ya pengine kuondokewa na mtu ambaye anampenda, na wakati mwingine pasipokuwa na kutarajia, kwa sababu kuna vitu ambavyo utarajii pengine kama vinaweza vikatokea, vinatokea binvu. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata la Prince Dube. Sasa hivi nimekuambia kwamba linaweza kuchukua takriban wiki ya pili likitafuta wiki ya tatu baada ya mchezaji huyo kuweza kutangaza kwamba bwana, mimi nataka kuondoka pale Azam FC, na akaweza kuandika barua. Yaani alikwenda moja kwa moja akaandika barua akawapelekea viongozi wa Azam FC wakaja hadharani wakatangaza kwamba mchezaji wao ameweza kuomba kuvunja mkataba na wao. Na baada ya kuweza kutangaza kuweza kuvunja mkataba, Dube akaona iwe isiwe tabu, akaamua kurudisha mali zote za Azam FC, ikiwepo nyumba, ikiwepo pia vifaa vya Azam FC pale ambavyo alivyokuwa akiweza kuvitumia, akaweza kurudisha kila kitu. Mwisho wa siku akasubiri kuweza kuomba ni nini ambacho kinachofuata, na baadaye wakaja wakamwambia atoe dola 300,000 ili aweze kuvunja mkataba ambao ni zaidi ya shilingi milioni 765 ili aweze kuvunja mkataba. Dube akaona wewe usiniletee. Dube alitoa nusu ya hiyo dola 300,000, akatoa nusu yake ili aje kuvunja mkataba, lakini Azam FC wakagomea na wakamwambia kwamba ili kuvunja mkataba yampasa kuweza kulipa dola 300,000 ambao ni milioni 765 kwa pesa ya Kitanzania. Mpira una hela wewe. Sasa baada ya tukio hilo Dube pia aliweza kuandika na barua ya kuweza kuwaaga wachezaji viongozi wa pale Azam FC kutokana na kile ambacho yeye anasema kwamba anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine, changamoto kubwa zaidi, changamoto ya maana, kwa sababu anasema kwamba pale Azam FC ni kama timu ambayo haina malengo, kama vile wenyewe wanachokihitaji ni kuendelea kubakia ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kwenda kuchukua mataji imekuwa ni ngumu kwa sababu unaambiwa mapenzi ya viongozi yako katika timu za Kariakoo. Unaona bana, na sio timu na sio kama ilivyo kwa timu zingine kwamba lengo lao ni kuweza siku moja kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa baada ya tukio hilo, Prince Dube hatimaye sakata lake limeweza kumalizika. Nikisema limeweza kumalizika, Utaamini ya kwamba labda Dube anarudi zake Azam FC wameweza kuyamaliza. Hapana, klabu ya Dar Young African, mabingwa magwiji wa soka la Tanzania wameweza kukubali kumaliza sakata lake la Dube na kuweza kuliingilia kati kabisa na kwa miguu yote miwili. Hii ni baada unaambiwa viongozi wa klabu ya Azam FC wenyewe wameamua wakubali yaishe kwa mshambuliaji wao Prince Dube, raia wa Zimbabwe, aliandika barua ya kuweza kuomba kuvunja mkataba wake na Azam. Walikubali kwa sharti moja la mshambuliaji huyo atoe dola 300,000 milioni 765 za Kitanzania zilizopo kwenye kipengele cha kuvunja mkataba ili awe huru. Baada ya sakata hilo kuweza kuchukua sura siku za hivi karibuni, klabu za Al Hilal ya Sudan na Simba ya Tanzania vilipeleka ofa kwa klabu ya Azam FC kumuhitaji mshambuliaji huyo, kitu ambacho nyota huyo hakuridhia kujiunga na klabu yoyote kati ya hizo. Na sasa Dube na klabu ya Yanga wakiungana wamepeleka dola 200,000 milioni 510 za Kitanzania kwa malipo ya awamu mbili ili waweze kukamilisha taratibu zote za kuweza kumsajili Prince Dube katika kikosi cha klabu ya Dar Young African. Tulisema ya kwamba Yanga walikuwa kimya, lakini pia walikuwa na jambo lao, kwa sababu ikumbukwe ya kwamba Yanga wanamuhitaji Dube kwa sababu eneo la ushambuliaji kwenye safu yao imekuwa ni chungu, yani imekuwa haifurahishi kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana. Wamemleta Joseph Guede, pengine anaweza akawasaidia, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Kwa hiyo kumpata Prince Dube kwao itakuwa ni faida kubwa sana, kwa sababu Dube ni moja kati ya watu makini kweli kweli. Endapo asipopata majeraha ya pale ya mara kwa mara, basi Dube anaweza kuishangaza Tanzania. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba Azam FC walipopelekewa ofa hiyo wanasubiri Yanga wapewe majibu kuhusiana na ofa hiyo. Je, wapo tayari kuweza kumtoa mchezaji huyu kwa hizo milioni 510? Kumbuke kwamba hata Simba na Yanga, Simba na Al Hilal ya kule Sudan na wenyewe walitoa hichi kitita cha shilingi milioni 510 ili waweze kumpata Prince Dube, lakini Dube ndo alipoweza kuwachomolea. Lakini inaonyesha kwamba Azam walizipokea zile ofa, lakini mchezaji ndo akawa yupo mgumu kabisa kuweza kuchukua ofa hizo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Dube na Yanga sakata lao linaelekea mwishoni kabisa, kwa sababu ya hiki ambacho kinachoonekana kwamba tayari mwenye mali mwenyewe ashajitokeza kabisa na kusema ya kwamba yeye yuko tayari kutoa kiasi ili aweze kuchukua mali yake. Hii hapa ni Winner Media. Wake up.